Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, we got Ochu of course leo kwenye dance class hapa. Mimi nimekuja kupiga naye story mbili tatu tuone kile ambacho kinafanyikaga hapa. Mzee wangu ni aje?
Kama ka fresh.
You good? Mimi nataka nijue idea ya wazo ile hapa mpaka unaanza kulifanya hapa kusanya watoto hao.
Hii dance class nimefanya kwa jambo moja, kwa lengo na connection, cause sijafanya kwa lengo la, nimefanya kwa lengo la kuwasaidia watu ili tuweze kufanikiwa katika haya masuala yetu ya klasi, kwa sababu tusipojiinua sisi kama sisi wenyewe kwenye masuala yetu ya kujisaidia, hawezi mtu mwingine wa kukusaidia. Ndio maana sikutaka kuwaita dancers tu, nimeita tofauti tofauti kwenye hii industry ya sanaa, kwa sababu sisi sote tunategemeana. Yeah.
Hii ni awamu yako ya ngapi unafanya hii dance class?
Hii ni awamu yangu ya tatu. Ya, nimefanya hii ni awamu ya tatu.
Tunasonga mbele au tunarudi nyuma? Nataka nijue faida ambazo unazipata baada ya kuandaa hii mambo.
Kusonga nimesonga, namshukuru Mungu. Simuona hata mwenyewe mwitikio pia ni mdogo, ni mkubwa tofauti na mwanzo. Mwanzo mwitikio ulikuwa ni mdogo mno tofauti na mwanzo. Yeah, kwa sababu ulikuwa mwanzo ukiandaa kasi watu wanakuja watano, 10, lakini at least sasa hivi watu mpaka 20, 30 wanakuja, na so hao tu mpaka watu wazito wanakuja. Wewe mwenyewe umejionea hapa. Yeah.
Leo naonekana mnafanyia mazoezi moja ya wimbo wa Lukamba. Yaani kiasi kwamba wimbo unaenda kushutiwa na hichi ambacho mnakicheza hapa.
Nyimbo ishashutiwa. Mimi nikiwa kama official dancer wa Lukamba, so nafanya mwendelezo tu wa kuonyesha kile ambacho tunakifanya na kupush nyimbo yetu, kwa sababu siwezi kupush nyimbo ambayo haipo kwenye nani yangu. So nimeamua kufanya hichi kwa kupenda, sawa, kwa sababu mimi ndo ni mtu ambaye napenda kusupport kila mtu, umeona. Kwa hiyo hii ni nyimbo ya bosi wangu, nikaamua kuiandalia siku special ambayo inatufanya sisi tuweze kufanya jambo na watu wakaitikia kama hivi.
Ochu ni kwamba ni ana kundi au ana washikaji tu ambao wanakutana nao kama hivi, alafu mkiachana maisha inaendelea?
Mimi kundi kama kundi kwa sasa hivi ninaweza nikasema sina, ila kuna vijana ambao na wamiliki mimi mwenyewe, mimi kama mimi, ili kuandaa waweze kufika sehemu moja ama nyingine kama nilipofikia mimi. Yeah.
Kipi ambacho ni kifanikio kikubwa sana kwenye mambo ya dance?
Mafanikio yapo. Yeah, tunapata riski, lakini ukiachana hapo pia kuna vitu vingine siwezi kuvisema vimenifanya nimesogea kimaisha, kwa sababu riski inapatikana humo humo. Kwa hiyo inapopatikana na sisi wenyewe tunasogea kimaisha. Yeah, kama hivyo tunapendeza, tuna maisha mazuri na tunasaidia familia zetu. Yeah.
Sasa hivi kurudi Tanga maisha yamebadilika.
Naam.
Sasa hivi kurudi Tanga wanakupokea tofauti.
Ya, tofauti upo tena mkubwa sana, mkubwa sana. Wenyewe wakienda kule wananipa respect. Unajua mimi nawakilisha Tanga wilaya ya Korogwe. Hakuna dansa mwingine ambaye amefanya vizuri mpaka sasa hivi ni mimi, wilaya ya Korogwe. Yaani
Wilaya nzima. Wilaya nzima.
Wilaya nzima. Ya, hakuna. Yaani hakuna. Yaani hiyo naweka kabisa hakuna. Mimi ndo dansa ambaye nafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye wilaya ya Korogwe. Yeah.
Tumekifanya hiki hapa, lakini nyumbani ni Tanga. Tumefikiria kwenda kufanya Tanga pia.
Tanga ya nina mafikirio yapo, so kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa mikakati na process. So lazima nijipange kwa sababu Tanga ni mkoani, lazima ujue unafikia vipi watu wale, na lazima uandae budget ya kutosha kwa ajili ya kuandaa vitu kama hivi, kwa sababu wewe mwenyewe umeona sehemu ambayo tunafanyia mazoezi sio sehemu ya kitoto, ni sehemu kubwa, ni sehemu nzuri. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Yeah. Yeah.
Feeling gani ulipata wakati unafanya kazi na Lukamba?
Unasema?
Feeling gani ulipata wakati unafanya kazi na Lukamba?
Mimi nafikiri ni kujituma tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe mwanzo kipindi tunakutana aliona baadhi ya kazi zangu akanielewa, akasema da dogo kweli unafaa. So unafaa kuwa katika familia yangu. Kwa hivyo maisha yakaanza na mpaka sasa hivi unavyoona mwenyewe pia ananisupport na ni bosi ambaye na mheshimu sana kwenye hii industry. Na mheshimu sana kwa sababu amenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Sio kitu kidogo kumtoa mtu huko anaacha shughuli zake anakuja kuhudhuria class kama ya kwangu. Umeona? Simuona hata mwenyewe pia pale yupo pale ana support. Yeah, ana support, yeah. Yeah.
Hii dance class ipo kwenye digital platform au iko hapa tu?
No, hii ikitoka hapa inapandishwa kwenye digital platform. So yeah, watu wote na so itaenda viral ili mradi na sisi tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda viral zaidi, kwa sababu lazima uonyeshe kile ambacho unakifanya na watu wengi kiwafikie.
Kuna wengine wako mikoani, kuna wengine wako hapa hapa Dar es Salaam, lakini kitawafikia vipi? Lazima tukipandishe kwenye digital platform ili watu waweze kukiona. Siku nyingine wengine kama ambao hawajajaliwa leo waweze kusogea siku nyingine ambayo tutaandaa kitu kama hichi.
Cha mwisho ambacho unacho?
Nawapenda na nawashukuru sana na asanteni sana kwa wote ambao mmejitokeza siku ya leo. La mwisho, nampenda sana mama yangu na familia kwa ujumla, ni watu ambao wananisupport sana. Nashukuru sana, namshukuru sana bosi wangu Lukamba kwa support yake pamoja na Unstoppable Pendeza, bila kumsahau meneja Mibalo na akina Mana Design and Shot kwa familia kwa ujumla ya Lukamba family. Nawapenda sana. Asanteni sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.